Kuwa nikifanya kazi kwa kuzingatia ukubwa wako na heshima ya watu wetu wote. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe Harmonize na kila shabiki wako na uongozi mzima kwa kufanya leo AT azungumze, atizamike upya, pamoja na kuwashukuru kwa dhati media zote kwa kila sekta na fans wangu na wasanii wenzangu wote wanaonipenda na wasionipenda mimi. Mimi niseme shukrani sana, mbarikiwe. Naomba nitoe ahadi ya kufanya kazi nzuri zaidi kwa uadilifu. Wazanzibar, naomba niwaambie tu, huyu kijana ni ndugu yetu, ana roho ya kipekee. Tokea nimekuwa naye karibu na kuna makubwa kwa bara na visiwani kwetu. Get led, msirubuniwe. Njooni nilipo, nasema cheche, kila mmoja aitike cheche, tusonge mbele. Afu akawa ameweka emoji za kushukuru. Bana, hii hapo ni posti ambayo aliposti msanii AT kutokea Zanzibar na ameiposti karibia wiki mbili zilizopita, lakini nimeona sio kesi wala sio dawa niweze kukusogeza nayo kwa maana ina maana kubwa kwenye story ambayo nataka nikuletee this time around. Tunafahamu AT ni msanii mkubwa kutokea Zanzibar, ni moja kati ya wasanii ambao walifanya game la mziki wa Zanzibar uweze kuingia kwenye ramani. Sasa AT ameweza kushikwa mkono na Harmonize mpaka akawa amemdirect aweze kufanya ngoma yeye pamoja na mwanadada Angela, na ikamfanya AT aweze kurudi kwenye ramani. Lakini tunafahamu Harmonize siku kadhaa zilizopita aliweza kuahidi kwamba kuna ngoma ambazo atazifanya yeye pamoja na wasanii kadhaa kutokea Zanzibar, ambapo alimtaja mtu mzima AT, alimtaja mtu mzima Belly Black, alimtaja mtu mzima Baby J, lakini alimtaja mtu mzima Sultan King kwamba ni moja kati ya watu kutokea Zanzibar ambao atafanya nao ngoma na lengo kubwa ni kudumisha muungano. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize kama alivyoahidi kwamba atafanya ngoma na AT. AT tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wanafanya muziki wa mduara na yeye anafahamika kama mfalme wa muziki wa mduara kutokea Zanzibar. Lakini pia alisema atafanya ngoma na Belly Black. Tunafahamu kabisa kwamba Belly Black ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiunda kundi la Two Bells, moja kati ya watu ambao waliweza kuteka game la muziki wa Bongo Flava. Tunakumbuka ngoma kama ngoma gani ambayo ilikuwa ni ngoma ya Belly Black ambayo ilifanya vizuri. Nakumbuka, unazikumbuka zile najua roho yako mama inachoma. Najua nakumbuka zile naomba unisamee mpenzi hata kama kwako nimekosa. Najua nakumbuka, japo mimi si mwimbaji mzuri, lakini ni moja kati ya watu ambao waliunda kundi hilo. Sasa ameamua kumchukua Belly Black, lakini kuna mtu mzima Baby J. Najua nakumbuka zile Baby J, bado mimi nakupenda, nitakufuata popote utakapokwenda, japokuwa maskani wanachonga. Najua nazikumbuka. Huo ulikuwa ni mkito ambao ulisimamiwa na mtu mzima Belly Black pamoja na Baby J, lakini Sultan King najua umekumbuka kwamba ni moja kati ya vijana ambao waliibuka kwenye game la muziki wa Bongo Flava na alikuwa akijaribu kumuiga Diamond Platnumz, najua unakumbuka. Alitamba na ngoma kama vile Kilo Safi na ngoma nyingine. Sasa this time around Harmonize ameweza kuwafahamisha watu kwamba hizo ngoma soon zinaingia sokoni. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, Harmonize atafanya ngoma kali na hao wasanii na AT kama nilivyokusogeza na post yake tayari ameshaanza ku appreciate kile kitu ambacho Harmonize amekuwa kikifanya. And as we all know kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, tuendelee kumwombea kwa sababu wanategemea kwenda kufanya show yake au kwenda kufanya tour USA, na aliweza kuwajulisha Watanzania siku 5 zilizopita kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti post ambayo inaonyesha kwamba yeye atafanya performance kule USA, na baada ya kuwa ameposti posta hiyo aliweza kuisindikiza na caption ambayo nitabidi nikusogeze nayo baadaye baadaye hivi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kuonesha juhudi kubwa katika game la mziki wa Bongo Flava. Harmonize baada ya kuwa ameposti posta hiyo ambayo inaonyesha kwamba ataanza kufanya show August 2021 USA, aliandika hivi: USA, I can't wait spending 2 months dear with you from the end of August. Sit locked in starting Ohio 28th of August 2021 for more booking link up with my guys. Akawa ametag DJ Storm 6 and Conjoleila. Let's turn up the biggest. Akawa ameweka emoji za tembo, akasema ponda away, akasema Lineup coming soon, where you can get your ticket mapema, see you soon. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Harmonize muda kidogo ambao umepita, na tunafahamu kwamba show za Harmonize imekuwa ni show amsha sana, ambapo amekuwa akikaa nyuma ya kipaza sauti na kuanza kukipakaza, amekuwa akifanya vyedi kabisa. Kikubwa ambacho inabidi ujikumbushe ni kwamba ngoma ya Harmonize imeweza kuhit viewers milioni 6 kwenye mtandao wa YouTube, na si ngoma nyingine ni ngoma ya Sandakalawe. Sandakalawe tunafahamu ni moja kati ya ngoma yenye mahadhi ya mapiano na imekuwa ikifanya vyema kabisa kwenye mtandao wa YouTube. Imetazamwa na watu milioni 6, imemaliza wiki 2, imepata likes 44,000 na dislike 4,200, lakini ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2,600,000. Lakini hivyo hivyo ngoma ya msanii wa Harmonize ambaye anafahamika kama Anjella na ngoma hiyo inafahamika kama Sina Bahati inazidi kusumbua sana kwenye mtandao wa YouTube, ambapo imetazamwa na watazamaji zaidi ya 235,000, lakini imemaliza siku moja kwenye mtandao wa YouTube. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Anjella ambayo ina zaidi ya subscribers 169,000. Lakini hivyo hivyo yule aliyekuwa bosi wa Harmonize na si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, this time around anazidi kusumbua pia na ngoma yake ambayo inafahamika kama Ayo. Ayo ni ngoma fulani yenye maadhi ya mapiano ambayo amemshikisha mtu mzima vocalist Mapala A Jazz pamoja na Ntosh Gaz, ambapo ngoma hii imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, imepata viewers zaidi ya milioni 1, imekaa namba 7 on trending, imepata likes 35,000 na dislike 1,800, lakini ilipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 5 na 300,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa, kitu ambacho nategemea mtazamaji wangu na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Sasa utajuaje kwamba bado hujasubscribe? Au utaona maandishi bado ni mekundu hapo chini ya video hii, utayabonyeza. Ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itaashiria kwamba tayari ushajiunga na familia ya Media na zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Na kikubwa maoni yako yamekuwa yakitujenga sana. Shout kwa wanetu ambao tumekuwa tukipokea maoni yao. Shout kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi, tumekuwa tukiona comments zenu kwamba mnakubali kazi zetu. Sasa let us keep on touch. Kama kuna jambo lolote ambalo unabidi utujulishe, tufahamishe kupitia kwenye comment section, lakini ukishare, ukalike na kusubscribe, au unakuwa unatoa support ya moja kwa moja kwenda kwa Elly Media. Boom.